Tuwe tunajua kwamba hata ukienda kwenye vijiji utawakuta watu mapioneer wapo kila maeneo.
Sawa.
Tuna leo mwenyekiti, una madaktari leo hapa wapo wanalia ajira hakuna. Wakati mitaani kule master hawajui, sijui hawa watu kwamba sisi sindano nitoke hapa nenda kupanga foleni pale kweli ni zake mimi nikae kweli masaa 4 nasubiri sindano mimi kweli pale na akili kweli mimi sina kazi zingine za kufanya. Mimi maana yake ni kwamba nikishakuwa na tatizo langu la sindano, umenielewa? Naenda
kwenye dispensary.
Dispensary wapi bwana wewe, sema viduka tu vya dawa, kwani unaogopa kusema? Unaenda pale jamaa kafungua kachemba hivi, unaingia mla na kudunga sindano unatembea zako.
Hiyo hairuhusiwi.
Wewe sikia bana.
Kwani sasa hairuhusiwi, mbona watu wanafanya?
Hiyo hairuhusiwi Ni kosa.
Na ndio wanafanya.
Ni kosa sasa.
Tena wanafanya kwa wingi. Kwa nini wanatumia muda mfupi?
Yaani ni kosa.
Sasa tuwe na walimu ambao tunawaendeleza vijana kama hawa wana nizao. Hivi kuwawezesha vijana kama hawa 10 unatumia shilingi ngapi? Hawa 10 hawa kuwatafutia tu mtaji wawe na hizo kamera. Wewe bwana mulika vizuri hapa. Na kutetea wewe. Wewe nyinyi mchukuliwe 10 wataalamu. Sasa hivi kuna masendo huko. Na nyinyi mna nini ile kitchen ile.
Kitchen party.
Zote zile zinataka warekodiwe. Sasa hawa vijana wakipewa mtaji wa milioni 10 tu labda kwa mfano au milioni 15, hela ndogo sana.
Nikwambie kitu Jaji Manyota, sikukatishi samani, lakini pia na muda wetu pia umekimbia, lakini nikukumbushe tu kitu hicho kimoja au yes, najua unakifahamu. Ukienda China, ukienda Urusi, ukienda katika nitolee mifano mataifa hayo. Unaona hata mitandao hii ya kijamii tunayotumia sisi, kule wana mitandao yao.
Wana akili.
Unajua kwa nini wamefanya hicho kitu? Wanapunguza. Sasa hivi ukiwatafuta vijana hata 10 hao ambao unawataja, muulize, nikikupa milioni 10 sasa hivi utaifanyia nini? Naweza kuambia nitachukua kwanza iPhone, kitu cha kwanza nichukue simu yangu kubwa hapa, ninunue, kuna ile kile kiatu nikiona kile. Unaona mentality tulipoziweka? Ni kwa sababu tumelishwa, tumewekewa mentality hiyo. Hatujajitengenezea kizazi chetu na akili zetu.
Hawatatutengenezea wale watataka tuharibikiwe zaidi.
Ndio hicho.
Maana yake ni kwamba sisi hawa vijana wao wasomi wa IT, nao wasomi wa IT wako chini pale. Yuko niko pale. Nzuri sana kwenye IT pale. Wako pale kina Azizi wazuri, wako hasa hao wamepata. Lakini kuna wale ambao huwa wanakuja kufanya kujifunza. Kina John wako pale. Wako vijana ambao unajua kumbe hawa wanaweza wakaenda mahali wakatengeneza vitu vyao, wakatengeneza maudhui yao, wakayauza. Sasa leo kuwachukua wale 10 niliosema ambao ni wema ukawatengeneza, gharama yake ni ndogo kuliko wale 10 ukianza kuwawinda mitaani wakiwa majambazi. Utatumia hela nyingi kweli. Utalipa mishahara polisi na hawakamatiki, wataenda wanaiba mali za mamilioni kila siku. Kumbe ungeliweza kutumia shilingi milioni 10 au 15 ukaondokana na hilo tatizo, kuliko kuwaacha vijana mitaani waendelee kutengeneza tatizo ambalo linakugharimu fedha nyingi kuwadhibiti.
Kina Salimu hao.
Sasa Salimu yuko pale. Saizi ukimuuliza sijui ndo anafikiria kuoa, sijui.
Nani Salimu? Kakataa mambo.
Amekataa, atakuwa na akili.
Hataki hata kusikia.
Lakini vijana wale, mimi natafuta mchumba, wewe utafute mchumba una hela gani? Wewe muhuni tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.